Katika runinga yetu na pia kwenye redio Tumaini. Tunaelekea mkoani Tanga. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga limesema matukio ya ajali kwa mwaka 2022 yamepungua kwa zaidi ya asilimia 50. Matokeo hayo yamekuja baada ya kushirikiana na wadau likiwemo shirika la AMEND linalojishughulisha na utoaji elimu ya usalama barabarani na kuboresha miundombinu ya watembea kwa miguu hasa maeneo ya shule za msingi. Dominic Maro na taarifa zaidi.
Akieleza mafanikio hayo kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga, Koplo Amisi Mbilikira, wakati wa kikao cha kuwajengea uwezo wa elimu ya usalama barabarani kwa maafisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya jiji la Tanga.
Ukilinganisha matukio ya ajali yaliyotokea mwaka jana na matukio ya ajali yaliyotokea kwa kipindi hiki cha mwaka huu yamepungua kwa zaidi ya asilimia 50. Hii yote ni kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na kikosi cha usalama barabarani, lakini pia na wadau wa usafirishaji na asasi za kiraia katika utoaji wa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya usalama barabarani.
Ramadhani Nyanza ni mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la AMEND ambao ndio wanaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi na kujenga miundombinu rafiki katika shule za msingi na sekondari zilizo pembezoni na barabara, huku akiamini mpango huo utasaidia kupunguza ajali katika mkoa wa Tanga.
Mpango kazi huu umeandaliwa kwa kushirikisha wadau mbalimbali, na niseme kwamba haya sio tu mawazo ya AMEND kama AMEND. Humu kumekuwa kuna kushirikishwaji wa wadau tofauti tofauti. Tumekuwa na TANROADS, TARURA, asasi nyingine za kiraia, watu wa Red Cross, wanasiasa. 2030 kama ulivyotoka mwongozo wa dunia upande wa usalama barabarani, huu mwongo wa pili wa usalama barabarani ambao umeelekeza kupunguza ajali japo kwa asilimia 50. Tunatarajia na sisi tutakuwa tuko katika hilo grupu la kuweza kupunguza ajali.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga, Simon Mdende, amesema wataendelea kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali katika utekelezaji wa kupunguza ajali za barabarani, huku walioshiriki kupata semina wakiendelea kuahidi kutoa ushirikiano na jamii katika kutoa elimu ya usalama barabarani.
Sisi kama halmashauri, kazi yetu kubwa ni kutengeneza mazingira rafiki, kuhakikisha mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanakuja kutusaidia kucomplement zile kazi ambazo zitakuwa zifanyike na serikali, basi sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano.
Kwamba kila mmoja, maafisa maendeleo walioko hapa wana kata ambazo wanazisimamia. Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kwenye eneo lake kwenda kutoa elimu hii kwa jamii.
Matumizi ya barabara, vyombo vya moto, hasa tukilenga kwenye kundi maalum linalotumia bodaboda. Tunaamini kwamba kupitia mafunzo haya zile tutapata nyenzo.
Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Dominic Maro. Wamiliki wa kumbi za starehe.